Ijue nguvu ya self talk wakati unajifunza kujipenda. Naelewa nguvu iliyopo katika kujisemea mema. Kujisemea maneno mazuri ama maneno chanya ama kuwa positive kwako wewe mwenyewe, kujisemea maneno mazuri wewe mwenyewe, kuwa na kauli nzuri ama kuwa na kauli tamu au maneno mazuri kwako wewe mwenyewe ni mazoea unayojijengea wewe kwa kutumia lugha ya kukutia nguvu na kukuunga mkono. Kwa hivyo jizoeshe kujisemea maneno mazuri ama kujiongelea vizuri, like be positive for yourself. Kwa sababu ni maneno yanayokujenga wakati unazungumza na nafsi yako. Unaona ile time yenye umekaa, like unaanza kuzungumza, maybe kuna vitu wenye unazungumza kwa akili yako. Jizoeshe kujizungumzia vizuri. Ile inakusaidia hata pia nafsi yako, you feel good. Kujizungumzia maneno mazuri ama kujizungumzia positive wewe mwenyewe inatayarisha mood yako, like inactivate your mood. Unajikuta uko katika mood nzuri, inakufanya unajiamini na kubadilisha mtazamo wako kwa ujumla. Like ile time mwenye umekaa, instead ya wewe kujisimanga ama kujiongelea vibaya, like jizungumzie vizuri, like mimi ni mzuri, mimi naweza, mimi hivi, mimi hivi. Like jizungumzie vizuri, inakufanya mood yako inakuwa active. Like unaona, unaanza kujiamini, unaanza kujiona like yes, yes, mimi najiamini. Unaona, na inabadilisha mtazamo wako kwa ujumla. So angalia, wakati unajisemea maneno positive ama wakati unajisemea maneno chanya, unaona, yani like unajenga mazungumzo yako ya ndani yenye afya, like ile nafsi yako ya ndani yenye afya unajijengea, inakufanya unazidi kujivumilia zaidi, cause unaona like yeah, we can do this but pole pole, it need time. Unaona, cause like nafsi yako inakubali kwa wewe unaweza. So be positive for yourself. Wakati unajizungumzia mema ama wakati unajizungumzia positive wewe mwenyewe kwa ajili yako, inakufanya unajivumilia zaidi na inakupunguzia msongo wa mawazo na kuongeza thamani yako. So learn to be positive for yourself. Just take it easy. Jizungumzie mema. Muda mwingine unaweza kujikuta maybe pengine unaishi peke yako ama pengine umekaa mahali peke yako. Unaona, as we know, like sometimes maybe itakuwa pengine umekaa mahali peke yako. Hiyo time yenye umekaa peke yako ndo hapo akili yako inaongea vitu vingi sana. Kwa hivyo usiruhusu akili yako ianze kuongea vitu negative. Switch akili yako kwa positive thoughts. Like jizungumzie mema. Hii inakusaidia sana. Hii inakusaidia sana kuwa na amani na nafsi yako na akili yako pia kurelax. Unaona, unakuwa na imani, unakuwa na imani like yes, we can do this, yes, naweza nikafanikiwa, yes, naweza nikafanya hii na hii na hii. Because uko positive, like ile ni njia ya kuwa wewe unajifariji. Unaona, unajifariji na pia inakuongezea thamani na unazidi kujiamini na unazidi kufanya nini na unazidi kujivumilia zaidi. Jinsi ya kubadilisha negative thoughts kuwa affirmation za kujiongelea vizuri. Kwanza unapaswa utambue mawazo negative. Ukishajua kutofautisha kati ya negative na positive, then utajua ni wapi penye unafaa kubasic. So yatambue mawazo negative sio mazuri kwako. Anza kuzingatia mazungumzo yako ya ndani, hasa pale unapokuwa na msongo wa mawazo. Una ile time yenye uko na stress. Unajua pale sasa uko na stress, umechanganyikiwa, hujui nini ufanye. Pale ndio negative thoughts zinakuja. Unaona? Pale sasa ndo yale mazungumzo negative sasa ndo yanakuja katika akili yako. Time yenye uko na msongo wa mawazo, pale ndo changamoto wanga zinakuwa, ama ile time yenye uko na changamoto, pale ile time uko na msongo wa mawazo ama uko na changamoto, pale ndo mazungumzo negative yanajirudia katika akili yako. Utasikia akili inakwambia, oh, siwezi kufanya hii, oh, siwezi kufanikiwa, mbona kila nikifanyacho mimi nafeli, mbona kila nikifanya hivi, mbona mambo yangu hayaendi, ah, mimi siwezi, ah, mimi siwezi kufungua hii biashara, ah, mimi siwezi kufanya hii kazi, oh, mimi siwezi kufanya kitu fulani, oh, mimi like kila kitu siwezi. Kuyatambua hayo mawazo negative ni hatua ya wewe kubadilisha, ni hatua ya wewe kubadilika. Kwa sababu huwezi kubadilisha kitu chenye hukijui, si ndio? So Ukishajua mimi nikikuwa na msongo wa mawazo, time niko na stress, najikuta najiongelea maneno ya kukata tamaa, nakuta najikatia tamaa, nakuta najishusha, nakuta na feel niko very weak, na feel like siwezi kufanya kitu chochote. So ukishajua ile time mimi niko na msongo wa mawazo, ndo wanga naongea vitu negative. So hiyo ni hatua yako kubwa ya kwanza wewe kubadilika. Because huwezi kubadilisha kitu chenye ukijui, si ndio? So ukishajua mimi nikiwa na msongo wa mawazo ama ni mimi nikikaa peke yangu, najikuta naongea sana vitu negative kunihusu. So utaepuka msongo wa mawazo, utaepuka stress, because once ukiingia kwenye stress unaongea vitu vya kuwe kujikatia tamaa. So utabase mahali pe utapata furaha, akili yako imetulia, ili akili yako ifocus kwa vitu positive, ili uweze kusonga mbele katika maisha, ama ili uweze kupiga hatua, ama ili uweze kufikia hilo lengo lako. So epuka msongo wa mawazo, because time uko na msongo wa mawazo unajikuta unaongea vitu positive. Unaongea vitu negative, sorry. Unaongea vitu negative. So avoid stress na avoid kukaa peke yako pia. Yeah, it's good sometimes kukaa peke yako, it's good. It can help you kufikiria na kutafakari maisha yako na kujizungumzia. Baada ya kutambua, kataa hayo mawazo negative kabisa. Usiruhusu mawazo negative katika maisha yako ama katika akili yako ama katika mawazo yako. Tambua mawazo negative, kuna venye wango ukikaa, pengine ukikaa peke yako kama ukikuwa na stress, unawaza vitu negative, oh mimi siwezi, kila kitu nikifanya na feli, oh mimi siwezi kufanikiwa, sijui. Jiulize, je, hayo mawazo ni ya ukweli? Je, ni kweli wewe huwezi kufanikiwa? Je, ni kweli wewe kila kitu kifanyacho kinafeli? Je, ni kweli wewe huwezi kufanya hicho kitu chenye wewe unadhamiria kukifanya? Jiulize. Mawazo negative yanaanza kukufanya ujihukumu mara kwa mara, ujione wewe ni mkosefu. Kwa sababu mawazo negative ni vitu vyenye vinaongeza chumvi katika maisha yako. Vinaongeza chumvi like una, I can't do this. Mimi siwezi kufanikiwa. Mbona wenzangu wanasonga mbele, mbona mimi sisongi mbele? Unaona? Cause ume basic energy yako yote umeiweka pale. Unaona? Cause unajiuliza maswali, hizo vitu zenye unajiuliza ni uongo. Hayo mawazo negative yanatokana na hofu. Unaona ile time pengine uko na stress, uko na uoga, like umepanic, yanatokana na hofu. So jiulize, hayo maneno negative yenye wewe unazungumza katika akili yako, oh mimi siwezi kufanya hiyo, mimi siwezi kufanikiwa, kila kitu nafanya na fail. Hebu jiulize, je, hayo maneno unaweza kuambia mtu wako wa karibu, rafiki yako unaweza kumwambia, ah wewe huwezi kufanikiwa, wewe kila kitu ukigusa unafeli, ah wewe kila kitu ukifanya hivi unafanya, sijui ukifanya hivi, wewe kila kitu hakuna kitu chenye kwako kinaenda sawa. Je, hayo maneno unaweza kuambia mtu wako wa karibu? Kama jibu ni no, basi kwa nini wewe unayaruhusu katika maisha yako? Ama kwa nini wewe unaruhusu katika akili yako? Kwa nini wewe unakubali akili yako ianze kufikiria vitu negative? Cause huwezi kuambia mtu, huwezi ukashauri mtu hivyo vitu venye wewe unajishauri. Like wewe huwezi kushauri mtu. So kwa nini wewe unajishauri hivyo vitu? So badilisha hiyo kauli ama badilisha hayo maneno kuwa positive ama kuwa chanya. Hayo maneno negative yenye yanakuja kwa akili yako yabadilishe yakuwe positive. Instead ya kuwe negative, yabadilishe yakuwe positive. Hizo kauli zenye wewe unajitamkia ambazo zinakufanya una feel ni kama unakata tamaa, una feel ni kama zinakufelisha, yabadilishe zikuwe kauli nzuri ama zikuwe kauli tamu za kukufanya wewe uzidi kupiga hatua ama za kuongeza nguvu ama za kufanya wewe uzidi kusonga mbele zaidi. Andika upya, like anza upya. After comment umewatch hii video, kaa chini, kalamu na karatasi, anza upya. Unaona ile maneno negative yenye wewe unaandika, unasema oh mimi siwezi. Andika mimi naweza, mimi nitafanikiwa, mimi naweza kufanikiwa. So yatoe katika negative, yalete katika positive. Cause huo ndo uhalisia na uhalisia wako. Cause hata wewe unajua ukitia bidii ndio utafanikiwa. Kitu chenye wewe unachokihitaji utakipata ukitia bidii. Lakini kuna yale maneno yenye yanakukuja kwa akili yako yanakufelisha, yanakurudisha nyuma. Kwa hivyo usiruhusu ile sauti ya maneno negative ikufelishe. So hayo maneno yakija akikwambia siwezi, jisemee naweza. Instead ya kuwa yanakuangusha wewe jiinue. Cause huo ndo uhalisia wako.
Ndio unaweza, huo ndo uhalisia wako. So weka hayo maneno negative katika positive kwa sababu hayo ndo, weka maneno negative katika positive kwa sababu huo ndo uhalisia wako. Tumia kauli kwenye wakati uliopo. Unaona wakati unajiongelesha, tumia kauli zako kwa wakati uliopo. Unaona kama kwamba ni kweli hicho kitu chenye unafikiria, like kiweke in a present. Unaona, in a present tense. Mimi ni mwenye nguvu, naweza ama nastahili mafanikio. Naelewa, nastahili mafanikio, nastahili furaha. So unaweka kwa wakati uliopo, ile inakusaidia sana. Kwa sababu kusema mimi ni mwenye nguvu, naweza kufanikiwa ama nastahili mafanikio na nastahili kuwa na furaha. Hii itasaidia akili yako kukubali hiyo imani na kuishi kwa muda huo. Unaona? So wakati ile unajizungumzia mema kwa wakati huo, like kama yani like pretend like wewe tayari umeshafanikiwa, already tayari umeshafanikiwa. So imani yako itakubali na kuishi katika hiyo imani. Unaona, akili yako itakubali na imani yako itaishi katika hiyo hali kwa huo muda. Unaona, kwa hiyo ni imani tayari umeshajijengea. Kwa hivyo wewe unaishi kuwa wewe unaishi na ile imani ya kuwa mimi nimeshafanikiwa. Unaona, it's like maybe kuna pengine kuna kitu unahitaji kwa mtu. Sawa, maybe pengine unataka kwenda kukopa mtu pesa ama kuna kitu unataka kwenda kumuomba. Huwezi kwenda kuomba yule mtu hiyo pesa ukiwa na imani ya negative like utapewa kweli, hatanipa yule. Unaenda na ile imani ya positive like ndiyo atanipa. Nitaipata hiyo pesa na nitaenda nikamilishe nalo jambo langu ama nikamilishe nalo shida yangu. Unaona, cause unaenda pale ukiwa uko unatumia kauli iliyopo tayari, cause unajua tayari mimi hiyo pesa nishapewa. Kwa hivyo unaenda ukiwa unapiga mahesabu kwa hii pesa tayari uko only like unapiga mahesabu like hiyo pesa iko tayari kwa mikono yako, ambapo tayari wewe unaenda kukamilisha ile shida yako ama unaenda kutatulia ile tatizo lako. Rudia mara kwa mara kauli nzuri. Unaona, unaweza ukafanya hivi. Unaweza kuchukua daftari lako ama mahali, unaweza kuchukua daftari lako ama mahali ama simu yako, ukaandika yale maneno mazuri, yale ya kukutia moyo ama yale ya kukufariji ama yale ya kukufanya ujiamini kabisa kwa mimi naweza, mimi nitafanikiwa. Yani hivyo vitu vyote unaweza kuandika mahali kwenye daftari, then urudie mara kwa mara ikiwa umesimama kwenye kioo, ukiwa full confidence, unajiangalia na unayazungumza. Yale yanakusaidia sana wewe kukutia moyo na kuimarisha mazungumzo yako ya ndani na kujenga imani yako. Unaona? So ikiwa unaweza kuandika kwenye kitabu, kwenye simu, mahali popote ama kwenye kioo, ukaandika tu paper, ukaeka pale. So obvious wewe kama mwanamke, obvious wewe unajiangalia kila mara. So kila time ukienda pale kwa kioo ukijiangalia, ile karatasi iko pale inakwambia ya mimi ni mzuri, mimi naweza, mimi nitafanikiwa, mimi nastahili furaha, mimi nastahili mafanikio. Chochote chenye, yani ingize katika ratiba yako. Iye inakuwa ni kama wako. Inakuwa ni kama vile wimbo wako. Unaona kama vile huwezi kusahau kusali, basi yale maneno pia usisahau kuyatamka kila siku kabla hujatoka kwa nyumba unaenda kwenye mizunguko yako ya kazi. Ni maneno yenye unayaongea tayari, unayasoma. So unatoka pale nyumbani ukiwa unaenda kwenye mizunguko yako ukiwa na energy, ukiwa unajiamini, ama unatoka kwa nyumba ukiwa uko positive. Unaona, cause umeanza kusali, umeanza na Mungu, umesali, umemaliza na umeenda umezungumza yale maneno. So like kuna energy fulani imekuingia, uko na mood nzuri. Unaweza kujiwazia positive. Unaona? Jiwazie positive. Jiwazie positive. Jione like ni kama uko na sifa za hivyo vitu venye wewe unahitaji. Like pengine unahitaji gari. Wewe jiwazie like mimi tayari already mimi niko na gari. Unaona? So ile inakusaidia sana wewe kupambana zaidi ili upate hilo gari. Unajiwazia uko na nyumba. Mimi niko na nyumba 3 bedroom au 5 bedroom, nyumba yangu inakaa hivi na hivi. Like unajiwazia you already unaishi ndani ya ile nyumba. Unaona? Zile sifa, hivyo vitu venye wewe unahitaji, unajiwazia vile vitu. So like utakuwa unaishi kwa mawazo positive ama kwa mawazo chanya. Kwa mawazo chanya, kwa utajikuta uko na furaha.
Unapenda yale maisha, hivyo vitu wenye unahitaji, unapenda yale maisha. Unaona? So unajiweka katika ule uhalisia, itakusaidia wewe ili kupambana zaidi ili hivyo vitu uviweke iwe uhalisia, uvipate. Kujisemea maneno chanya na kauli zinazokutia moyo kunakupa wewe nguvu ya kugeuza mtazamo wako kutoka kwa imani zinazokufanya ushindwe kuwa na mawazo ya kujijenga. So kadri tunavyozidi kujizungumzia maneno mazuri ama kadri tunavyozidi kuwa positive, inajenga ile hiyo sauti inajenga katika nafsi yako. Unaona? So inakuwa ni kama mazoea yako, inakuwa ni kama mazoea yako. Cause tayari wewe unaishi kuwa uko positive. Unaona, inakuwa ni kama mazoea yako kwa yale maneno tayari umekuwa unayarudia kila mara, unayasema kila mara. So ni vitu venye viko ndani yako, vinakusaidia wewe na vinakutia moyo na vinakufanya wewe uzidi kuamini na vinakufanya wewe uzidi kujiamini zaidi na uzidi kupambana zaidi. Mimi kitu naweza kukuambia Swahibas, usikate tamaa, pambana. Hello Swahibas, kama utakuwa hujasubscribe kwenye channel yangu tafadhali naomba subscribe kwenye channel yangu tafadhali naomba subscribe ili ujiunge kwenye kundi letu la Smart Ladies ili tuweze kujifundisha sote kwa pamoja zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni kwa kuwa pamoja nami. Bye.